Jina naitwa Isa Mrisho Bukuku, ni Executive Committee member wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kanda namba 6, ambaye ni mkuu wa msafara wa timu hii ya Yanga kuja kwenye mashindano haya ya CAF. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo tumesafiri vizuri bila matatizo ya aina yoyote. Changamoto tumekutana nayo ni katika mji huu wa Tunis ni hali ya hewa ambayo ndio sababu ya msingi ya sisi kufika mapema zaidi. Na sasa hivi vijana wetu wote wamesha cope na hali ya hewa. Tulifika hali ya hewa ilikuwa ni baridi ikiwa nyuzi 9 na imeendelea kuwa inabadilika, imekuwa nyuzi 11, lakini vijana wetu wamefanikiwa kufanya mazoezi vizuri na hatuna majeruhi. Na ushirikiano tunaopata katika federation ni kama kawaida, hatujaona kikwazo chochote. Tumekuwa tukicommunicate nao, wakitumia ratiba, wakitupigia kutaka kujua tunaendeleaje. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hali iko vizuri.
Sawa. Umekuwa kusafiri na timu nyingi tu kutoka Tanzania, kwa namna ulivyokiona kikosi cha Yanga na wenyewe wanasemaje wachezaji, ukizungumza nao mmoja mmoja, kuna matumaini ya kupata alama zote tatu au japo sare kwenye mechi ya Jumapili?
Kwanza niseme, unajua Yanga ni timu ambayo unaweza ukasema umeizoea, lakini Yanga unavyoweza kuifikiria sivyo ilivyo. Yanga imekuwa ni maradufu ya inavyofahamika. Yanga ni nzuri sana, na ukiongea hata na mchezaji mmoja mmoja utaona the way alivyo na yani ana moyo wa nini anachotakiwa kuja kufanya na kwa nini asikifanye. Hilo jambo tu linaleta matumaini kwamba sisi tuna uhakika wa kupata matokeo. Huo ndio uhalisia ninaoona mimi, na mimi mwenyewe binafsi kama ulivyosema, nimekuwa nikisafiri na misafara ya timu ya taifa, timu ya Yanga mara nyingi zaidi kuliko timu zote. Ninavyoifahamu Yanga huko nyuma na sasa ni tofauti. Yanga ni timu ya ushindi.
Bukuku, tukiangalia takwimu ambazo zilitolewa hivi karibuni na shirikisho la soka barani Afrika, ile wanasema strongest league in Africa, Tanzania imeshika nafasi ya 5. Tunisia wapo chini ya Tanzania, wapo kwenye nafasi ya 8, tukiwa tumewapita. Bila shaka shirikisho la hapa na nyie TFF mtakuwa kuna kitu ambacho mmejibrag kuhusiana na hilo.
Ni kweli, kwanza mpangilio wa ligi yetu, lakini ushindani wa timu zetu za Tanzania umeongezeka zaidi. Yaani hizi timu karibu 5 za Tanzania zimeongeza ushindani, kwa maana Young African, Simba Sports Club, Azam, Singida Big Star na hao wengine wanaofuatia. Kuna ushindani fulani hivi umeongezeka ambao upinzani huu ukiuangalia umpelekea importation ya wachezaji kuwa kubwa. Kwa hiyo hichi kitu kimeongeza sana uwezo wa timu yetu, na sio hilo tu ya tano, lakini katika Afrika ndo ligi inayoangaliwa na wapenzi wengi zaidi barani Afrika. Neno la mwisho kwanza niseme serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Waziri Mkuu wetu Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia amenitumia salamu kwa njia ya message kuonyesha kwamba yuko pamoja na Young African na anatutakia kila laheri na tufanye tulichokifanya kwa timu ya Tunisia iliyopita tukaitoa katika mashindano Club Africain.
Club Africain.
Lakini pia mimi niseme tu niwatoe shaka wapenzi na wanachama wote wa Yanga, lakini Watanzania wote kwa ujumla kwamba Yanga ni timu ya Tanzania, itafanya kile wanachokitarajia na wala wasiwe na hofu yoyote. Yanga iko vizuri na msafara wetu tuko very organized katika kuhakikisha kwamba kile walichotutuma Watanzania kuja kufanya Tunisia tunakitimiza bila mashaka. Lakini pia tusimsahau Mwenyezi Mungu, ndio mpangaji wa kila jambo. Asante.